Na mimi hapo kuvaa smart sio kwamba eti labda najisikia, hapana. Sema nimepewa iPhone 15. Kuhusu gari hajanipa bosi, hajanipa mpenzi, hajanipa yoyote. Kipindi mimi nanunua nilinunua milioni 17,500,000.
Jina lake anaitwa Nice Moshi. Ana umri wa miaka 21 hivi sasa, lakini akiwa na miaka 18 alianza kujitafuta kwa kufanya kazi ya ukondakta kwenye mabasi. Ikiwa imepita miaka 3 tangu Nice aanze kufanya kazi hii ya kwenye mabasi, mwaka mmoja uliopita Nice alikuwa maarufu kupitia mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa akifanya kazi. Mambo Kwema kabisa.
Poa, kwema.
Hivi ni sahihi sisi kusema wewe ni kondakta au mhudumu wa basi?
Mimi ni kondakta. Labda ukiniita mhudumu uite yani basi hostess kizungu zaidi.
Okay, Nice. Kazi hii ambayo unaifanya tunaweza kusema imekupa umaarufu mkubwa sana kwa sababu ya mitandao ya kijamii na vitu ambavyo unavyovifanya umekuwa ukivipost na watu wengi wamekuwa wakiviona. Una muda gani sasa?
Mpaka sasa hivi ni miaka 3, ila umaarufu nimeanza kuupata mwaka jana mwezi wa 5. Yes.
Na mtu ambaye afahamu umaarufu wenyewe ulikuwaje?
Mara ya kwanza nilikuwa natumia tu simu yangu ya Samsung, nikawa tu najirekodi rekodi na posti, wala sikuwa mtu wa mitandao kivo. Nikaanza kukutana na abiria hivyo, wakaanza kunipenda penda. The end of the day nikaja nikanunua iPhone ambayo ilikuwa iPhone 11, ile iliyokuwa na macho mawili madogo madogo. Mimi nikaanza kupata video ambazo zina quality. Yaani mimi nilikuwa tu na posti, nafanya kazi tu na posti, si unajua, lakini sikuwa natarajia eti ni posti ili labda watu waone. Hapana, nilikuwa sasa sina pa kujiposti. Asubuhi unaamka saa 10 unaenda kazini, yani muda wote nipo kwenye basi, sina pa kujiposti zaidi ya hapo. Nikawa tu na record wakati nafanya issue zangu na posti, nikawa natumia tu mtandao wa TikTok. Mtandao wa TikTok ulivyoanza kwenda, wakaanza kunishauri, Nice, mbona kama TikTok unaenda sana? Fungua account ya Instagram, jaribu kuhamisha vitu vya TikTok upeleke Instagram. Mwisho wa siku nikawa nafanya hivyo, nikawa naenda kwenda mjini. Basi nikawa nakuta mtu akaniambia, unaonaje ukatumia hiyo chance ya kujulikana kufanya hata matangazo ya biashara, ukawa unapata kazi huku za biashara na huku unafanya kazi tilisho. Basi nikaanza hivyo mdogo mdogo, ile nikitoka kazini jioni nafanya kwao, nikawa napata hela kidogo huku za matangazo, hela kidogo huku za kwenye basi.
Okay, na kwenye mitandao ya kijamii tukianzia kwenye Facebook, Instagram na kwenye TikTok. Sasa hivi una wafuasi wangapi wanaokufuatilia?
Kwa TikTok nina followers milioni 1, Instagram nina followers 1,100,000. Ila kwa Facebook nilikuwa sina account, nilifungua juzi na hisi na kama tu mwezi. Baada ya kuona watu wanatapeliwa sana kwenye Facebook, ikabidi mimi nitumie fursa ile kufungua account. But nilivyofungua ile account ya Facebook ilikuwa blocked. Yaani nimeingia tu nikaambiwa account is blocked. Sasa sijaelewa kama ndo wale matapeli walivyoona mimi nimefungua ile wakafanya kuiblock. Basi mimi nikawa tu na record clips Instagram na TikTok na ziposti kwa tilisho, hamna nafasi za kazi hivyo.
Kwa kipindi cha miaka hii mitatu ambayo umefanya kazi na kuanza kujulikana mwaka 2023, unadhani kuna kondakta mwingine ambaye ana umaarufu kama ambao uko nao wewe?
Sijui, ila kwa sasa hivi naona nao yani wameanza kutembea kwenye zile njia ambazo natembea mimi. Maana mimi nilikuwa na post, kuna wengine walikuwa wanaona labda hii kazi gani najiposti nitaonekanaje. Ila kwa sasa hivi wewe mwenyewe nadhani unaona wadada wanafanya kazi sasa hivi wanajiposti hivyo, wanajitahidi kuvaa smart, japokuwa sio wote, ila kuna baadhi ambao wanafanya vile. Na mimi hapo kuvaa smart sio kwamba eti labda najisikia, hapana. Nayapenda kuwa smart, najipenda. So nikivaa ile smart nimependeza, yani sijali. Unaweza kukuta nafanya kazi nashusha mizigo, lakini ndio hivyo nimevaa ile suti. Yani sijali kuchafuka, lakini najua niko smart. Bwana, comment zinazoumiza ni nyingi. Tena kama mwanzo zilikuwa zinani confuse. Unakuta mtu anaandika kitoto chenyewe kidogo kibaya, kitoto chenyewe sijui nini, lakini mimi hapa kweli, yani waseme umbo langu sijui limekaaje, waseme sijui ni mdogo, yani mimi niko tu najifurahia the way nilivyo, na wala waseme eti sijui amenenepa na kitambi. Mimi ni Mchaga bana, na enjoy the way nilivyo, na wala hata sijali hizo issue za mwanzo zilikuwa zinaniumiza sana, ila muda ulivyozidi kwenda wenye makasiriko nao wakazidi kuwa wengi.
No, labda akapewa simu, kwa nini yeye tu? Sisi kampuni yetu inatoa zawadi na sio zawadi tu ya simu. Mfanyikazi anayevaa smart, hata juzi walitoka walipewa zawadi za kuvaa smart, walipewa bahasha. Zile bahasha zinakuwa zina hela kidogo. Kwa mtu huwezi kuposti hela. Huwezi kusema oh, nimepewa zawadi ya hela, hapana. Mimi hiyo simu nimeposti kwa sababu ni kitu ambacho kinapostika. Ila ingefika nilishapewa bahasha mpaka nikafikia kitengo cha kupewa simu. Kwa hiyo sasa hivi kuna na wengine hao wanapewa bahasha, labda fulani anavaa vizuri hivyo. Kwa hiyo bosi wetu anavyotupa vile vizawadi, lazima na sisi tu hasa kufanya vizuri ili tupate zawadi.
Okay, tuliona ulipewa simu. Ni simu aina gani?
Simu nimepewa iPhone 15.
Na bosi wako?
Yes, bosi wangu, ila alitoa kama kampuni imetoa. Na hii ni zawadi ya pili kupewa kwenye kampuni na hisi. Kwa zawadi kubwa hii ni ya pili.
Ya kwanza ni ipi?
Ya kwanza ni siri yangu.
Tuliona pia kuna gari fulani hivi, sababu hatukuwahi kukuona ukiwa unamiliki gari, lakini ndani ya hichi kipindi cha miaka 2 tumeona sasa una gari. Lile bosi naye ndo amekupa.
Hapana, kuhusu gari hajanipa bosi, hajanipa mpenzi, hajanipa yoyote. Ni juhudi zangu mwenyewe hivyo hivyo. Na mamangu alinisupport, nikafanya kazi, nikafanya kumrudishia hela. Yes, na ile gari sio kwamba nimenunua eti labda ya kutembelea, hapana. Inafanya Bolt, napokea hesabu kila mwisho wa wiki.
Ni gari aina gani?
IST.
IST. Ilikuwa ni mpya wakati unainunua?
Ya, nilinunua mpya kabisa, mpya wakati namba E zimeanza mwezi wa kwanza. Maana ni namba EFD, sijanunua mkononi kwa mtu, nilinunua mpya tena showroom. Yes.
Maana hiyo tukizungumzia IST ni milioni zaidi ya 18.
Yeah, kipindi mimi nanunua nilinunua milioni 17 na laki 5.
17. Kupitia kazi hii ya ukondakta.
Kupitia kazi ya ukondakta na kupitia matangazo. Nadhani kama umetembelea akaunti yangu ina matangazo mengi sana ya biashara. Nilikuwa na contract na Hisense ambayo ilikuwa naenda kufanya Kariakoo. Kwa hiyo hiyo gari imetokana na pesa za matangazo, na mwanzo nilipiga sana pesa za matangazo mengi. Nadhani ukitembelea akaunti yangu mwenyewe unaona. Na hela za kampuni, nacheza michezo, yani hivyo, yani nacheza michezo sana. Na mamangu akawa amenisupport kidogo. Na sio yani ile ilikuwa ni ya kwake. Unajua na kina mama wana vikundi. Nikamwambia mama nataka kufanya 1 2 3, na kiasi fulani nahitaji kuongezewa kiasi fulani, nitakirudisha ndani ya muda fulani. So nilivyochukua ile gari kaanza kupiga Bolt zile hela za kwanza zote zile, nikawa nimesharudisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi pesa ambayo inaingia inaeka inunue gari nyingine, au kama sio gari nyingine nifanye issue nyingine.
Bosi wako ni mtu wa namna gani?
Kweli niseme uongo, bosi wangu yani ni bosi ambaye ni mtu ni mstaarabu, kwanza ni mkarimu, ana roho ya huruma. Sio kwamba namsifia, hata ukimuita mtu yeyote wa kampuni ukimueleza, bosi wetu anaweza akakufukuza kazi sasa hivi akiwa na hasira, ukamuomba ukamuomba akakutoa anavyokutoa, ikaisha one week ukamwambia hata bosi, mimi labda kwenye familia ndo mtu ninayetegemewa, na ukamuelezea tu mambo yako, akakurudisha kazi. Mimi nimemkosea bosi wangu mara nyingi, mpaka ile niloambia nilisimamishwa kazi miezi 7, lakini bado nikarudi kazini.
Ulisimamishwa?
Ile interview kwanza si nikwambia miezi 7, yani akawa amenisahau kabisa, ila the end of the day nikaja nikarudi, kama bosi, maisha yangu mimi
Muda gani? Ulifanya nini?
no, ni issue tu za kazi zinatokeaga, haikuwa kosa kubwa.
Ulikaa bench miezi 6, 7.
Alinipiga benchi miezi 6 kwa sababu ndo nilikuwa ni mgeni, alafu nikazingua. Kwa hiyo hakuwa ameona umuhimu wangu, akajua hata mafu nilikuwa sio famous, anaweza akanitoa akamweka mtu mwingine. Lakini mimi baada ya kukaa ile miezi 6 7 nikasema nijaribu kurudi tena, nikajaribu bahati yangu pale Tilisho. Basi nikajaribu na tena alikuwa ashanisahau mpaka akaniuliza wewe nani, nikamwambia mimi Nice. Akanipeleka Rombo, nikakaa ofisini, nikaendelea kufanya kazi vizuri hivyo mpaka sasa hivi. Sisi tulipata ile tuzo ya kwanza, ile uliona ilikuwa ya blue, ile ilikuwa tuzo ya wasafirishaji bora daraja la kati. Ile tuzo ya pili ilikuwa tuzo ya watoaji huduma bora ndani ya kampuni ya Tilisho Safaris. Kwa hiyo tuna usafiri mzuri, afu vile vile tuna huduma ambazo ni nzuri. Yes.
Na wewe unadhani unaweza kuwa na mchango kwenye upataji wa hizi tuzo kwa vigezo ambavyo wao walikuwa wanaangalia?
Kwa upande wangu sijui, ila watu wengi walisema Nice pia umefanya vizuri. Ndo mpaka ikafikia bosi akasema basi kutokana na Nice amebrand sana kampuni yangu, basi naomba mimi nimtoe kwenye iPhone 14 nimnunulie iPhone 15 kama zawadi, aendelee kuibrand vizuri ile pale
Na unayo hapo, iko wapi? No, simu yenyewe ndo hii. iPhone?
15. Sitaki kujua huko iPhone.
Jamani, simu yenyewe ndo hii hapa. Sasa yeye hajatuambia kama ni Pro Max au ni plain. Sawa, hongera kwa hii simu.
Asante.
Tuliona pia picha zikiwa zinasambaa zikisema kwamba Nice baada ya kuwa maarufu kwenye mabasi sasa hivi amehamia kwenye treni za SGR.
Hata hiyo mimi nilisikia, ile ilikuwa ni trip ambayo ameiandaa bosi wangu, bosi John. Ndio maana nakwambia bosi wetu ni bosi mzuri. Hamna bosi ambaye anaweza kawaambia eti nendeni mkajifunze kitu kipya kutoka sehemu fulani. Kwa sababu treni za SGR zilivyotoka zilivuma sana. Bosi akatuambia na nyie fanyeni trip mkaangalie kwenye SGR kuna kitu kipya cha kujifunza. Basi tukaandaa trip na tulivaa nguo za kazini. Tukaenda kwenye SGR tukafanya trip kweli, tukaangalia wale wadada wanavovaa, wanavyohudumia hivyo. Basi tukawa tumejifunza kuvaa hivyo smart, kweli wako smart hivyo na issue nyingine, ila kule tulienda tu kufanya trip ya kujifunza kama kuna kitu kilikuwa kigeni zaidi na huku kwenye mabasi. Na ilikuwa ni kweli, maana kuna watu wananitumia message, niko Bewa la tatu, uko wapi? Nikamwambia hapana, silikuwa nimevaa kabisa jezi za tilisho jamani, ile ilikuwa tu ni trip alitoa bosi wetu akatuambia tukajifunze kama kuna mapya hivyo.
Una mpango wa kuhama kwenye hii kampuni unafanyia kazi kwenda kwenye kampuni nyingine endapo kuna mtu atajitokeza na kutoa dau kubwa?
Hilo swali mbona ni gumu sana. Hii ni kampuni ambayo nimekuwa nayo, alafu nimefanya kazi kwa muda mrefu kwa uvumilivu, wala sikuwahi kutarajia labda itatokea hata siku labda bosi aniambie kampuni imeamua kufanyia kitu fulani. Kwa hiyo kila kitu ni subira, na mimi nitaendelea kufanya kazi kwa moyo, kwa subira. Huenda kikatokea kikubwa zaidi hata hicho ambacho nimefanyiwa sasa hivi, zaidi ya hivyo ambavyo nimefanyiwa, ile hicho kimoja is my secret.
Kwa hiyo vyovyote kama mtu atapanda dau utaamua, lakini kwa sasa ni ngumu kusema.
Sasa hivi ni ngumu kusema, si unajua pesa, lakini ni mwanafunzi ambaye nilikabidhiwa kumfundisha ukondakta, nikamfundisha na amekuwa mwanafunzi wa kwanza kwenye kampuni kuperform vizuri. Kwa hiyo endapo inatokea gari mpya nitakuwa nimetoa jembe kwenye kampuni.
Na yeye amepata simu ni zile bash.
Atapata kwa sababu bado ni mwanafunzi anajifunza kutoka kwetu. Akishakabidhiwa gari yake, hasa bosi ndo anakuwa anamfuatilia mwenyewe. Unajua sasa hivi tuko wawili hapa, mimi ndo kondakta, huyu mwanafunzi wangu, huyu hapa kondakta wangu wa kiume.